Wema Sepetu pamoja na Whozu wanauliza wale ambao hawaamini kama ana mtoto kwamba wanataka nini ili waamini. Sasa narejea kwenye posti ambayo Whozu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha video ambayo tunaona nesi akiwa ameshikilia ziwa la Wema Sepetu huku nesi akiwa anamtania Wema Sepetu kwamba jana ulikuwa unacheza lakini leo umejifungua, na hapo ikionyesha kwamba anamsaidia Wema Sepetu kutoa maziwa kwa ajili ya mtoto. Sasa Wema Sepetu Whozu akaposti hiyo video ikionyesha hilo tukio na kiukweli huyo ni mtoto wa Wema Sepetu pamoja na Whozu akiwa anaonyeshwa hapo, na Whozu akaandika ujumbe wa upendo kabisa akisema kila mitume na zama zake. Zamani walisema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa leo hii mimi natembea kifua mbele, nasema asante Mungu wa Wema na Oli. Mwenyezi Mungu, naomba endelea kuwapa vibali wengine wote walionyimwa vibali na wanadamu. Niseme asante, asante Mungu wangu kwa kibali cha kumbadili jina mwanamke wa maisha yangu kutoka kuwa Wema Sepetu hadi kuwa Mama Oli. Mwacheni. Na sasa ana dalili zote za mdogo wake Oli, insha Allah. Hayo ni maneno ya Don Bingo aka Whozu. Sasa Whozu ameandika ujumbe huo akisema kwamba kila zama na zama zake, au sio? Na kiukweli sasa hivi ana furaha kubwa sana kwa sababu inasemekana kwamba kuna dalili za Wema Sepetu kuweza kupata mtoto mwingine. Sasa baada ya kuandika hivyo ni kwamba Wema Sepetu amependezwa na ujumbe wa mume wake, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Wema Sepetu amependa ujumbe wa mume wake na kumjibu pale chini. Wema Sepetu ameandika ujumbe huo akiandika kwamba ya kwetu ilikuwa ya kitofauti, mtoto wetu ni wa Mungu, ametutendea Baba, na bado watasema Mungu aendelee kumhifadhi malaika wetu. Nazidi kusema asante Baba, Oli wangu, wewe ndo mwanaume bora kwangu. Mungu akuweke kwa ajili yangu na watoto wetu, amen. Sema binadamu, sijui baby namba 2 nivae heels kabisa afu nitoke mbio za hatari. Just thinking. Sasa nikiangalia hapa katika huu ujumbe wa Wema Sepetu akikazia yale maneno ya Wema ya Whozu inaonekana kabisa kwamba wanataka kuzaa mtoto wa pili. Wanataka kuzaa mtoto wa pili. Nadhani hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu tayari ameshapata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Whozu, narejea kwenye maneno ya Whozu, anasema kwamba, au sio, kwamba yeye kama Whozu anamuona mke wake, au sio, ana dalili zote za kupata mtoto wa pili. Kingine ni kwamba hapa alichokisema Wema Sepetu, najaribu kuelezea kitu ambacho amekizungumza hapa, ni kwamba binadamu wanaozungumza Wema Sepetu ni wale ambao watesi wake ambao hawapendi kuona akiwa na furaha, na wa hao watu pia walimkatalia na kusema kwamba ile mimba ilikuwa ni feki. Sasa baby namba 2 anasema anataka avae heels. Heels hapa ni vile viatu vyenye visigino virefu ambavyo wanawake wengi wanavaa pale wanapotoka out. Sasa anasema kwamba akipatikana wa pili basi atavaa viatu hivyo na atatoka mbio hatari, ili sasa kama mlikuwa muamini basi muendelee kuamini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anataka kukifanya Wema Sepetu, na ninaona kabisa kwamba kuna jamaa mmoja hapa akaandika ujumbe akamwambia Wema Sepetu akasema ya kwetu ilikuwa tofauti lakini pia nimependa Riyama Ali akamwambia pia Wema akasema mashallah, au sio? Lakini pia kuna ujumbe mwingine Wema Sepetu ameuandika akasema, someone asked me, aren't you going to tell your side of the story? I replied, God knows, God knows, and that enough.
Kuna mtu mwingine aliyewahi kumuuliza Wema Sepetu, utaenda kuelezea stori yako kwa upande mwingine? Alijibu kwamba Mungu anafahamu, basi hiyo imeisha. Akimaanisha kabisa kwamba kuna watu wanataka yeye awaaminishe na vitu kama hivi, lakini Mungu ndo anajua kila kitu. Na kingine ni kwamba Nifa akajitokeza pia akaandika ujumbe. Nifa akaandika ujumbe akasema kwamba watasema kwa chini ya nyonyo kuna chupa ya maji. Binadamu binadamu, Mungu awasamehe sana mioyo yenu, wala baadhi yenu mna very dark bad energy ka kwa sababu inaonekana kabisa kwamba watu bado hawaamini. Lakini sasa hii video aliyoposti Whozu inaonyesha kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa anampa mke wake maziwa. Okay. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri ambacho walichokifanya Whozu kuandika ujumbe mzuri sana, lakini kitu ambacho nimekigundua ni kwamba haya yamekuja baada ya Zuchu kuonekana hospitali pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Zuchu sasa hivi naye pia ni mama, na wakati akiwa hospitalini kuna video ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamfanyisha mazoezi Zuchu, na katika muonekano wa Zuchu tulimuona kwamba amenenepa, pua imevimba, mashavu hivyo yamefutuka na vitu kama hivyo, akanenepa, na wengi wakasema kwamba hayo yote inaonekana kabisa kwamba Wema Sepetu anaongea vitu vyote hivyo ya kuweza kuprove watu, ana prove watu. Na nimependa baada ya kuna posti ambayo aliiposti Wema Sepetu muda tu umepita kidogo, akiandika maneno yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa Rushana anasema kwamba kama vipi Wema Sepetu utuletee mdogo wake Oli Chapo. Sasa nikukumbushe, kuna ujumbe Wema alioandika, akaandika mama Oli wa dade Oli na baby Oli. Sasa katika hiyo posti Whozu akaandika mama K, maana yake ni mama Kijacho, ikimaanisha kabisa kwamba Wema Sepetu sasa hivi amepata ujauzito mwingine, au sio? Sasa sijajua kitaalamu hii imekaaje. Juzi tu mtoto ana miezi hata mitatu, Wema Sepetu anapata mdogo wake Oli, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wana mpango atakapokuwa kidogo Oli watampata mdogo wake mwingine. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na comment.